Kibwe na Safari ya Ajabu. Karibu kwenye simulizi hii sehemu ya kwanza. Mtunzi wako ni Sango Kipoz na msimuliaji wako ni Jimmy Dadi. Nikukumbushe, kama uja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni TAMUUSTORY. Ukimya wa kutisha ulitawala eneo zima, na Kibwe akahisi uoga wa ajabu ukimtambaa mwilini na kuzitawala fahamu zake zote. Alikuwa na kila sababu ya kutawaliwa na uoga, kwani pamoja na kwamba hapakuwa na hata mtu mmoja pamoja naye, lakini vile vile hakukusikika kwenye msitu ule mlio hata wa ndege wala wadudu kama ilivyokuwa kawaida. Kimya kizito. Mara sauti za ajabu zinasikika angani. Bundi na sauti za ndege wengine zisizopendeza masikioni zilivuma ghafla na kuzidi kumwongezea hofu Kibwe. Alipoangaza huku na kule, alishangaa kuona majabali na milima iliyotanda kila upande bila kuwepo dalili ya mimea wala miti. Ardhi ya eneo lile ilikuwa imekauka sana na baadhi ya sehemu ilikuwa imepasuka-pasuka. Kijana yule aliegemea mwamba uliokuwa umeelekea kwenye pango moja kubwa. Hivi naota au ni kweli? Niko kwenye sehemu isiyoeleweka, aliwaza huku akitetemeka kama mpapai uliopigwa na kimbunga. Licha ya zile sauti za bundi na zisizopendeza masikioni za ndege wa ajabu, kwa muda wa saa kadhaa aliyokuwepo mahali pale, hakusikia sauti nyingine yoyote, hata upepo ukivuma, isipokuwa pumzi yake mwenyewe. Nimekusubiri kwa miaka mingi mno kijana, sikudhani kama siku hii ingefika. Kibwe alipogeuka na kuangalia pangoni, alihisi ganzi kwenye miguu yake kwa hofu. Moyo wake uliacha kudunda kwa sekunde chache, akatoa macho kutokana na kile alichokiona. Mama, ni kitu gani hiki mbele yangu tena? Alijiuliza, huku fahamu zake zikimshauri atimue mbio kuelekea popote pale. Kwa sekunde kadhaa, kile alichokuwa akikiona kilimfanya ashindwe kabisa hata kukimbia. Mbele ya macho yake kilisimama kitu kisichoeleweka, kama kijitu kidogo sana mithili ya mbilikimo, lakini udogo wake ulizidi ule wa mbilikimo. Kilikuwa ni kijitu chenye uso ulioshupaa kama mzee wa miaka zaidi ya 90. Uso ule ulipambwa kwa msitu wenye ndevu nyingi zenye mvi zilizofika hadi magotini kwake. Kibwe alianza kukimbia mbio, lakini ghafla pale mahali alipokanyaga wakati akiruka kwa hofu palianza kutitia na ardhi ikajiachia na kuporomoka pamoja naye. Wakati akiporomoka, alipoangalia chini kabisa, aliona uwazi usio na mwisho. Kwa hofu kubwa kabisa, aliachia kelele mfululizo huku akitafuta sehemu ya kukamata. Wow, wow! Kwa wepesi wa ajabu, yule mtu mdogo alinyoosha juu mkono wake na kuuwahi kuukamata mzizi uliokuwa uking'ang'ania juu yake. Alikunja miguu yake akijiandaa kubembea kwa kutumia mzizi ule, akiazimia kujirusha kuelekea katika sehemu iliyokuwa imara kidogo. Alipofanya vile, alibembea huku akimchukua Kibwe pamoja naye kwa mkono wake wa pili, na wote wawili wakabembea na mzizi ule na kutupwa kwa mweleka mzito kiasi cha mita 10 hivi kutoka pale walipokuwa, wakiwa salama salimini ndani ya lile pango kubwa. Lakini Kibwe akiwa ameshtuka sana. He, ilikuwa kidogo niporomoke shimoni na kupotelea sijui wapi kule. Kibwe aliropoka akimshukuru Mungu kwa nusura aliyoipata. Alimtazama yule mtu mdogo wa ajabu na kushangaa kuona jinsi alivyomnyakua kwa wepesi kama mtu aliyenyakua unyoya. Alitaka sana kujua alikuwa ni kiumbe wa aina gani yule. Wakati wote ule wapatashika, upepo mkali ulioambatana na dhoruba ulikuwa ukivuma, huku majabali yaliyotanda eneo lile yakiumba na kutingishika vibaya. Ilikuwa ni hali ya kuogopesha mno kwa Kibwe. Kijana yule na mwenzake yule mwenye umbile dogo kama tumbiri waliketi kwa muda wa kutosha pale mahali walipoangukia. Kile kijitu kilinyamaza kimya kumpa nafasi Kibwe apumue kidogo, na Kibwe naye akanyamaza kimya akijaribu kuelewa yule alikuwa ni nani na ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea pale na kwa nini. Baada ya nusu saa hivi, muda ambao kwa Kibwe ulionekana kama siku nzima, ile hekaheka ya maporomoko ilitoweka na polepole upepo na dhoruba vikapunguza kasi yake. Alipoangalia nje ya pango lile kubwa, kwenye upeo wa macho yake akaona maajabu mengine. Katikati ya majabali makubwa na milima mirefu, aliona maumbile ya watu wakubwa mno. Aliinuka na kujaribu kutoka nje kidogo ya lile pango lililotitia bila kizuizi muda mchache uliopita, akitaka kuhakikisha kuwa ni kweli aliona kile alichokiona. Ghafla alishikwa mkono na yule mtu mdogo aliyemrudisha nyuma kwa nguvu. Chunga hatua zako kijana, eneo hili limekabiliwa na uwazi mkubwa katika kila sehemu, na kama ulivyoona inaweza kutokea hatari kubwa kwa upande wetu. Kwa sababu ya kuzuia hatari hiyo, ndio maana nikakwambia kuwa nimekusubiri wewe Kibwe kwa miaka 100. Ha, imekuwaje?
Ukafahamu jina langu? Kwani we ni nani? Jina langu ni Bunga na ni kiumbe pekee niliyebaki sehemu hii. Kiumbe pekee uliyebaki? Naam, nilibaki mimi na raia wachache tu tulionusurika katika nchi saba miaka 100 iliyopita. Kile kijitu kilichojinadi kwa jina la Bunga kilimjibu, na Kibwe akazidi kutoelewa. Mimi sikuelewi babau, huwezi kuelewa mpaka ueleweshwe Kibwe. Hebu kaa chini unisikilize basi. Bunga alimjibu, na Kibwe hakuwa na namna ya kufanya vinginevyo. Ndipo Kibabu au Kidudu Bunga alipomsimulia simulizi za madhira makubwa, akimwelezea habari za nchi saba ambayo ilikuwa ni moja kati ya nchi za falme za kaskazini mashariki zilizotawaliwa na wanawake waliorisi falme za baba zao. Alimwambia kuwa miaka mingi nyuma, ikiwa chini ya utawala wa Malkia Balika, nchi ya Sabaa na jamii yake ya wanahewa iliteketezwa vibaya sana na jamii ya wenye asila ya wanamoto kutoka katika falme za majini kwa kutumia mioto iliyotokana na pumzi zao. Kutokana na mashambulizi yao hakikubaki kitu chochote katika utajiri mkubwa wa nchi ya Sabaa, alisema, akiongezea kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo wanahewa waliandaa hafla maalum ya kumtoa kijana wao mteule na kumkabidhi kwa mwalimu maalum ambaye ndiye angemwelekeza kijana huyo jinsi ya kutumia vipaji vyake vya kipekee kwa faida ya jamii ya sayari yao. Bunga alikumbuka kuwa katika baraza rasmi la Malkia Balika wa Sabaa miaka hiyo 100 iliyopita ulifanyika utabiri kuhusu mwanamteule aliyezaliwa nchini mwao. Atakapofikisha umri wa miaka 18, kijana huyu mwenye vipaji maalum atakabidhiwa mwalimu ambaye atamwelekeza jinsi ya kuvitumia vipaji hivyo kwa faida ya jamii ya sayari hii, kwani yeye ndiye mwokozi wa jamii zote duniani. Mzee yule wa ajabu alimwambia Kibwe kuwa tamko lile lilitolewa na wazee waheshimiwa katika lile baraza maalum la Malkia Balika. Walikuwa katika maandalizi ya kutafuta mustakabali mwema wa taifa lao, alisema. Ama sasa ikawaje tena? Kibwe aliuliza, akionekana kuvutiwa na maelezo yale. Bunga alimfafanulia kuwa kitu kilichowaponza wanahewa miaka 100 iliyopita ilikuwa ni neema kubwa na mafanikio yao ya ajabu yaliyotokana na rasilimali yao ya kipekee ya vito na madini, na pia vipaji vyao adimu walivyojaliwa. Katika miaka 100 hiyo iliyopita, nchini Sabaa alizaliwa mwana wa kipekee mwenye vipaji vingi vya ajabu na uwezo mkubwa wa kimazingaombwe. Kuwepo kwake katika sayari ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuinusuru jamii yake katika sayari yake pamoja na kuipa matumaini. Utabiri wa wanataaluma ulionyesha kuwa kijana yule angeelezwa mbinu za kumwezesha kuvitumia vipaji vyake kwa ajili ya kuinusuru jamii yake pindi atakapofikisha umri wa miaka 18. Lakini hili halikutimia, kwani chuki na hila za jamii ya majini waovu dhidi ya jamii yake vilitimia, na kijana yule akateketezwa na moto katika uvamizi ule wa wanamoto, uvamizi uliokusudiwa kumzuia asiteketeze kazi muhimu iliyomleta katika sayari ya dunia, kazi ya kuinusuru jamii ya Sabaa. He, kwa nini ilikuwa hivyo sasa? Kibwe aliuliza kwa mshangao. Kidudu Bunga alipiga kimya kwa muda, kisha akamweleza Kibwe chimbuko la uhasama ulioiangukia nchi yake ya Sabaa, nchi iliyoneemeka, nchi yenye hewa safi pasina mfano, nchi ya wanahewa. Miaka 2000 iliyopita huko nyuma, nchi ya Sabaa ilineemeka kwa kila fani, utajiri, maendeleo makubwa na ustaarabu wa hali ya juu. Chini ya malkia wao Balika, Sabaa ilitengeneza zaidi madini, vito pamoja na kilimo kutokana na ardhi yake iliyokuwa na rutuba na hali yake ya hewa mwanana. Baada ya uvamizi wa wanamoto ambao ni majini wachokozi, raia wachache waliobaki chini ya malkia mpya Bibi Sultana, mdogo wake Malkia Balika, walijitahidi kuijenga upya nchi yao na kuanzisha utawala mpya. Miongoni mwa mambo walioyafanya ni kuanzisha kanuni mpya za maendeleo na kuendesha mambo yao kadha wa kadha na kuonesha kwa kila hali ukomo wa ustaarabu ulionawili upya aliofikisha malkia wao mpya. Hata hivyo, kukosekana kwa ile neema ya mwanamteule aliyekusudiwa awali katika utawala ule tangu miaka 100 iliyopita kuliwapa wanahewa majonzi na masikitiko makubwa mno. Tukio lile lilichelewesha sana utekelezaji wa malengo bora ya nchi ya Sabaa kwa ajili ya jamii yake kote ulimwenguni kwa kipindi cha miaka 100, athari ambayo ilitabiliwa kuwa ingejidhihirisha kwa dalili mbalimbali katika sehemu nyingi duniani. Kukosekana kwa kijana mteule kumeondoa matumaini miongoni mwa jamii na kuzuia nusura si kwa raia wa Sabaa pekee bali pia duniani kote. Malkia Sultana aliyerithi kiti cha Malkia Balika aliwaambia wazee waheshimiwa katika baraza lake la ushauri kuwa alitoa wazo kwao kwamba ni vizuri kuitisha mkusanyiko wa raia wa Sabaa wakiwemo wanataaluma ya nyota na wanajimu ili watabiri mustakabala wa nchi yao pamoja na dunia nzima, kuelewa ni matatizo gani yatakayowakabili katika sayari yao na ni jinsi gani watakavyoweza kuyatatua.
Wazee wale waheshimiwa ambao ni washauri wa Malkia Sultana katika utawala wake walihafikiana na mawazo ya Malkia Sultana, na ndipo ulipoitishwa mkusanyiko wa raia wote wa Sabaa katika uwanja maalum. Uwanja ulifurika watu waliokuwa na hamu ya kujua hatima ya sayari yao. Wakati huo sayari ya dunia ilikwisha fikia kiwango kikubwa cha nyuzi joto ambazo haikuwa rahisi kuzipunguza, na kilikuwa kikiongezeka kwa kasi kubwa. Hali ile ilitishia mno maisha ya viumbe wote duniani. Kwa hakika, ingawa mwanamteule aliteketezwa na moto kwa njama za wale viumbe waovu kwa nia ya kutuondolea matumaini yetu, lakini hivi tunavyozungumza umejitokeza uwezekano mkubwa wa kupata ufumbuzi utakaorejesha matumaini kwa wanahewa wote nchini Sabaa na jamii nyingine zote duniani, alitabiri mmoja kati ya wanajim waliohudhuria, ambaye kwa maelezo yake hayakuwatosheleza raia waliokuwa na shauku ya kupata majawabu ya maswali yao waliokuwa wakijiuliza. Malkia Sultana alimwangalia mzee yule kwa umakini na kisha alimuuliza, unaonaje kama ukitufichulia kuwa ni matumaini gani hasa yatakayopatikana ili kila mmoja wetu aondokane na wasiwasi alionao hivi sasa? Malkia yule alihisi kuwa mnajimu kwa makusudi kabisa akupenda kufichua ukweli ule kwa sababu za ule utabiri ambazo aliamini kuwa zilikuwa ni nzuri tu, lakini hata hivyo bado alitaka ufafanuzi wa namna fulani ili kurejesha imani kwa raia wake na kuwaweka katika hali ya utulivu. Raia wote nao walihafiki hoja za malkia wao na wote wakamkodolea macho mnajimu yule wakisubiri jibu lake la kuridhisha. Lakini kabla yule mnajimu hajafungua mdomo na kusema lolote, kishindo kikubwa mithili ya kile kitolewacho na gari moshi likichemka kililindima eneo lote lile. Pale uwanjani vumbi lilitimka. Jamii yote iliyohudhuria mkusanyiko ule iligeuka na kuruka kutoka vitini mwao. Vitu vidogo vidogo vilivyokuwepo katika mkusanyiko ule kama vile mazulia, viti ambavyo havikukaliwa, makaratasi na vinginevyo vilirushwa na kutawanishwa huku na kule. Kumbe ilikuwa ni chafya moja ya nguvu iliyotoka miongoni mwa raia waliohudhuria mkusanyiko ule, na kila mmoja alitaharuki na kugeukia upande ulipotokea kishindo kile kushuhudia hasa ni nini kilichotokea. Haya, haya, haya jamani, hebu tulieni kidogo, tulieni jamani. Bila shaka baadhi yenu mnafahamu jinsi mzee wa busara anavyokuwa kila anapokuwa na mawazo mazito. Kutokana na matatizo ya aina hii, alisema mmoja kati ya wazee waheshimiwa, mara nyingi anapofanya hivi huwa na wazo muhimu la kuchangia. Kwa hiyo ni bora tutulie na tumsikilize kwa makini ndugu zangu. Mwingine alihafikiana na yule mzee mheshimiwa wa kwanza. Naam. Mzee wa busara alikuwa amejirundika kama kifusi pembeni kabisa ya ule uwanja. Kwa haraka haraka mtu angeweza kudhani kuwa kilikuwa ni kilima kilichotokana na takataka nyingi. Mzee yule wa ajabu alianza kujigeuza geuza na kunyosha nyosha shingo yake ambayo awali haikuonekana kabisa. Alikuwa kama mnyama mwenye miguu minne na mkia mnene kama wa mamba, kwani alikuwa mapana mno. Alianza tena mzee wa busara akiwapa waraka mkubwa wote waliokuwa wakimwangalia. Alichukua nafasi ile na kuanza kuelezea jambo lake, wakati ambao watu wote waliohudhuria walikuwa makini kabisa kumsikiliza, wakidhani kuwa litatoka chafya jingine babu kubwa liwatimulie vumbi kama awali. Sisi tunafahamu kuwa yapo matumaini makubwa mbele yetu, tusubiri tu wachem. Mzee wa busara alijitahidi kuzuia chafya yake ili asiwavuruge raia waliokuwa wakimsikiliza. Tuvute subira, maana si muda mrefu tutapata majibu yatakayoturudishia imani na matumaini pamoja na nusura tuliotegemea, alisema mzee yule wa busara, huku akizuia chafya zake kwa tabu sana, akiwa pembeni mwa uwanja na huku shingo yake ndefu ikizunguka zunguka kwa madaha kama shingo ya twiga mtoto. Alimgeukia mtu mmoja mdogo sana ambaye kimo chake kilikuwa mithili ya kimo cha ngedere, na mtu yule aligubikwa na ndevu nyeupe tupu zenye urefu wa kama mita 30 hivi zilizoburuza hadi ardhini. Je, mtu huyo alitaka kusema nini? Bas, endelea kubaki nami ili kupata mwendelezo wa simulizi hii ya Kibwe na Safari ya Ajabu. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi. Nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni TAMUUSTORY.